Na mtazamaji wa TBC1, ni mwendelezo vipindi vya 88 2024 hapa Nzuguni Dodoma. Kitaifa ndipo inavyofanyika hapa. Mimi ni Halid Ganga na TBC tupo hapa tukikuonyesha kile ambacho kimewekeza kwenye kilimo, lakini namna ya kulima, namna ya kufuga na uvuvi vile vile. Wataalamu na wadau wa kilimo na uvuvi pamoja na mifugo vile vile wapo hapa. Fuatilia vipindi hivi. Lakini taasisi mbalimbali, watu binafsi, wawekezaji mbalimbali wanatumia uwepo wetu sisi kujitangaza, kuweza kuwafahamisha Watanzania wanapopatikana hata baada ya 88. Lakini ukija katika viwanja hivi utaenda kukutana nao katika banda lipi, usije ukawa unashangaa shangaa tu. Sasa moja kati ya wawekezaji wakubwa kabisa wanaofanikisha swala la kilimo kuwa kikubwa nchini Tanzania ni kampuni ya uzalishaji wa mbolea, si wengine ni hiyo hiyo Minjingu. Ndio wapo hapa, tutaweza kuzungumza nao uwepo wao hapa na namna ambavyo wanavyosaidia Tanzania. Na hapa nipo katika moja ya shamba darasa, mashamba ya mfano. Minjingu wamehakikisha kwamba swala la mbolea wao ndio wababe wa hizi kazi. Mashamba yamependeza kabisa kuanzia mwanzo wa hatua za kupanda mpaka sasa hivi inavyoonekana hapa. Mimi nisiongee sana, niongee kwanza na mtaalamu aweze kutuambia hii picha ambayo tunaiona hapa, na kisha tutaongea na wahusika wengineo. Mambo vipi brother?
Safi tu blaza, kwema?
Safi, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Unaambia unaitwa Staiko nani pale?
Staiko Daudi Mwilenga.
Tuambie haya mashamba namna mlivyohusika kuanzia mwanzo mpaka tunavyoyaona hapa, na kuna mashamba ya kutoka halmashauri zipi hapa?
Kwa namna ambavyo tumehusika hapa kama kampuni ya mbolea ya Minjingu, kwanza kabisa tulitoa mbolea za shamba darasa. Kwa mimi niko Singida, tumetoa mbolea za mashamba darasa kwa halmashauri 4. Halmashauri ya Iramba, halmashauri ya Manyoni, halmashauri ya Ikungi na halmashauri ya Singida DC. Hao wote wameweza kutumia mbolea zetu ili kuweza kuonesha matokeo kwa wakulima wanaokuja kujifunza katika maonyesho haya ya Nane Nane. Lakini hatukuishia kwenye kutoa mbolea tu. Tulikuwa na ukaribu na hawa wataalamu wanaosimamia haya mashamba kuweza kupeana maelekezo juu ya matumizi sahihi ya hizi mbolea ili tuweze kupata matokeo yaliyo bora kama unavyoweza kuona hapa, ndugu mtangazaji.
Kwa hiyo kumbe pia huwa saa nyingine mnatoa wataalamu waende wakasimamia mashamba kuhakikisha mbolea inavyotakiwa kuwekwa kwa usahihi na utaratibu mzuri.
Ndiyo kiongozi wetu, tunatoka kama wataalamu kwenda kufanya hiyo kazi, kushirikiana nao kwa pamoja kuhakikisha tunapata kile kilicho bora, kile tunachokitegemea. Matumizi ya mbolea, elimu juu ya matumizi sahihi ya mbolea ni kitu nyeti sana. Unaweza kuwa na mbolea lakini katika kutumia ukatumia ndivyo sivyo, tusipate yale matokeo tunayotarajia. Kwa hiyo tunahakikisha tunapotoa mbolea za mashamba darasa, kusimamia wale wataalamu wanaosimamia yale mashamba darasa kwa nao karibu, kuhakikisha tunapata kile ambacho tunakitarajia.
Minjingu jina kubwa bila shaka kutokana na ubora wake, wakulima wanakimbilia vya kutosha kuja kununua mbolea kwenu.
Ndio wanatukimbilia na tunachofanya na ambacho tumejipanga kuhakikisha wanakuja wengi zaidi ya wale wanaokuja sasa hivi ni kutoa elimu. Na moja njia ya kutoa elimu tunaamini watajifunza kupitia mashamba darasa haya ambayo wanayaona.
Naitwa Crisant Kamari Buhare, ni afisa kilimo kutoka halmashauri ya wilaya Manyoni, kata ya Makutupora. Mimi ndo msimamizi wa vipando vya mtama uwanja wa Nane Nane Nzuguni Dodoma. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuonesha wakulima namna gani wataweza kulima na kuongeza mnyororo mzima wa uzalishaji kwa eneo dogo, lakini mavuno wapate mavuno mengi, lakini kwa kutumia mbolea sahihi ambazo tunawaelekeza, hususan mbolea kutoka Minjingu.
Sasa nyinyi na Minjingu mmekuwa na ukaribu kiasi gani kuhakikisha kwamba mnafanya kazi kwa pamoja kama?
Minjingu tumekuwa nao karibu kwa sana, kwa sababu tumeona kwamba mbolea nyingi ambazo zinakuwa zikizalishwa zimekuwa zikiwasumbua wakulima, kwa sababu ni kwamba Minjingu ni mbolea ambayo inatokana na maozo ya asili. Kwa hiyo wakulima wengi hasa kanda hii ya kati mbolea ni adimu, lakini Minjingu wamekuwa karibu na wakulima sana. Lakini pia kutokana na uhaba wa mvua, mbolea za asili zina uwezo wa kutunza unyevu, na hivyo Minjingu ni mojawapo ya kuweka kwenye ardhi ili iweze kutunza unyevu, kwa sababu mbolea kwa sababu mvua ni chache, kwa hiyo Minjingu inaweza kuhimili kuweka kwenye udongo na kufanya kazi kwa wakati huo. Na mbolea nyingi tofauti na Minjingu inataki mvua nyingi kiasi kwamba inataki unyevu nyingi kwenye udongo. Kwa hiyo unapokuwepo unyevu mchache mazao yanababuka. Kwa hiyo Minjingu yenyewe ina uasili, kwa hiyo inaendelea kuhifadhi unyevu. Ndio maana tunashauri wakulima.
Sawa sawa. Nyinyi halmashauri huko katika maafisa kilimo katika halmashauri zenu huwa mnashuka kwa vikundi vya wakulima na wakulima moja moja, ama mnabaki tu ofisini wakulima ndio wafuate nyinyi?
Sisi tunashuka kwa wakulima na mkulima mmoja mmoja, na mashamba darasa tumeanza kuyafanya kipindi cha miaka miwili sasa hivi, ambayo sasa hivi mwaka jana tumeweza kutumia pia mbolea ya Minjingu kwa baadhi ya mashamba darasa, na pia tumekuja kuwaonesha hapa watu, kwa sababu tunakuja watu wengi kuja kuwaonesha kwamba Minjingu ni bora kuliko mbolea zingine.
Sasa haya ni mashamba darasa. Mtu kweli akiamua kuwekeza anaweza akapata mazao bora na muonekano wa shamba zuri kama hivi. Maana shamba darasa ni tofauti na pengine kwenda shambani ile yenyewe.
Na ndio maana kwamba akifata utaratibu ambao tunawaonesha kupitia mashamba haya akajifunza kilimo hiki, ana uwezo wa kupata mazao mengi sana kwa eneo dogo. Katika ekari moja, kwa mfano mtama ulivyoweka hapa ni kiploti kidogo, lakini eneo la ekari moja tunatumai kwamba apate junia 12 hadi 15 kuliko anavyolima pasipo kutumia mbolea, anapata junia 2 kwenye ekari moja. Kwa hiyo unakuta ametumia gharama kubwa, lakini mapato kidogo. Matokeo anachukia kilimo. Tukumbuke kwamba kilimo ndo mkombozi na kilimo ndo Mungu alichokiumba. Kwa hiyo ndo maana sasa tuthibitishe kwamba Minjingu inachukua uasili wa Mungu alichokiumba, kwa sababu inatoka kwenye masalia ya wanyama na masalia ya mimea ambayo yanatengeneza uozo, yanaletwa shambani, ndio Mungu alichokiumba. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea kuwasisitiza.
Sawa sawa. Kwa muda gani hapa mmeanza kulima ili shamba la mfano?
Anyway, kwa muda ambao sasa hivi tumelima, tulipanda tarehe 25 mwezi wa 5. Kwa hiyo at least sasa hivi ni miezi miwili. Na huu mtama ambao tumeupanda aina ya Taliso inachukua miezi mitatu. Kwa hiyo tunamhakikishia mkulima kwamba ana uwezo wa kupanga bajeti yake ndani ya miezi mitatu akawa anapata mapato na kuendeleza maisha yake.
Mbolea gani zimehusika hapa kuanzia mwanzo kabisa?
Mbolea ambayo imehusika kwanza imehusika ni mbolea za kutoka Minjingu ambayo ya kupandia tumetumia Nafaka Plus, ambayo sasa tumeweza kuweka kwenye mashimo, kila shimo kila shimo kwa interval ya sentimita 30 kutoka mche kwenda mche na kuweka gramu 5 kila shimo, ambayo tumeweza kufukia kwanza kwa ajili ya kuweza kurutubisha udongo na tukaweka mbegu juu. Baadaye kwamba mbegu zitakapoota, zitakapotoa mizizi kuta tayari udongo umesharutubishwa. Kwa sababu lengo letu ni kurutubisha udongo, mimea tunayoipanda ichukue virutubisho kutoka kwenye udongo na kupandisha kwenye mmea. Baada ya hapo kuna mbolea ya kukuzia ambayo inaweza kuongeza tena virutubisho zaidi ambayo tumeiweka, ambayo tena ni kani kutoka kule kule Minjingu. Unaona, yenyewe inakuwa tena virutubisho vingine vya kuweza kuongeza mmea na kustawisha mmea vizuri. Kwa sababu ile ya kupandia lengo lake ni kutoa mizizi mingi. Ili mmea unapotoa mizizi mingi ina uwezo wa kuchukua virutubisho vingi kwa kuonyesha mmea. Lakini ya kukuzia inaweka sasa virutubisho tena vya kuweza kustawisha mmea na kuongeza masuke kwenye mmea ambayo inakuwa na wingi wa calcium na nitrogen pia.
Vipi kuhusiana na gharama hizi za mbolea za Minjingu? Ni kubwa sana?
Gharama ni za kawaida ambazo mkulima anaweza akazitumia.
Mimi kwa jina naitwa Vitalice Hiza, ni afisa kilimo na mifugo wa kata ya Unyahati, wilaya Ikungi, mkoa wa Singida.
Sawa sawa.
Hapa tupo kwenye shamba la halmashauri ya Ikungi, shamba darasa la kufundishia wakulima. Hapa tuna mazao matatu ya kimkakati ambapo tunapata vitunguu na mtama na alizeti. Kwa hiyo kwenye alizeti hapa tuko kwenye shamba la alizeti. Hili shamba tuna mbegu aina nne. Tumepata mbegu ya inaitwa Sunbloom. Hii ni mbegu ya kutoka ruzuku ya serikali ambayo imegawiwa mwaka huu mwezi wa 3. Japo kweli kuja kuchelewa, bado hatujagawa kwa wakulima. Kwa tu kama sisi tuipande wakulima waweze kuona. Ndio tuta zile za tano za mwanzoni. Tuta tano zinazofuata ni mbegu inaitwa LG kutoka kampuni ya Seedco. Kama unavyoona pale. Hizi tuta saba za mwanzoni hapa, hiki pale cha pili ni mbegu inaitwa Awagwara 6. Zote hizi ni mbegu za kisasa. Hizi za mwisho inaitwa Super Sun 66. Kwa hiyo tunawashauri wakulima watumie mbegu bora. Kwa nini mbegu bora? Lengo la kutumia mbegu bora ni kupata mavuno mengi, na ndio lengo kuu la serikali kuongeza uzalishaji kwa wakulima. Kwa hiyo tutumie mbegu bora. Lakini sio hiyo tu, lazima ufuate kanuni bora za kilimo, ikiwepo na matumizi bora ya mbolea. Sisi hapa kwenye shamba la hoteli tumetumia mbolea inaitwa Minjingu, ambayo kwenye mbolea kuna mbolea za aina mbili. Kuna ya kupandia na kukuzia. Kwenye kupandia tulipandia mbolea inaitwa Double Plus, ambayo hiyo ndani yake ina kirutubisho chenye asilimia kubwa ya phosphorus, ambayo kazi yake ni kurutubisha, kuongeza ubora wa mizizi iwe na nguvu ili mche wote kwa afya. Lakini isitoshe, baada ya siku 21 pia tulitumia mbolea ya kukuzia, ambayo inaitwa Kani Plus, ambayo Kani Plus ndani yake ina virutubisho vya kuweza kufanya mmea uweze kuwa na afya kwenye majani.
Maana chakula cha mmea kinatengenezwa kwenye majani, ile photosynthesis. Ili jani liwe na afya lazima kiwe na kirutubisho cha nitrojeni kwa wingi. Kwa hiyo hii Kani Plus ina nitrojeni, ina kani na ina potassium ili mmea uweze kuwa na afya, kuandaa suke iliyo kubwa. Kwa hiyo hapa tumetumia hiyo mbolea ya Minjingu. Na mbolea hii ya Minjingu tunasema ni mbolea ambayo inahifadhi unyevu kwenye udongo kwa wingi. Kwa nini?
Pengine hata kwenye ardhi ambayo ni kavu ama kwenye sehemu ambayo mvua ni shida.
Ni kavu. Mvua ni shida, kwa sababu hii inahifadhi unyevu kwa asilimia kubwa. Kwa sababu yenyewe ina tunasema mata mahuluku kwa Kiswahili, au ni organic matter. Ina organic matter kwa wingi zaidi ya 90%. Kwa hiyo inahifadhi unyevu kwa muda mrefu. Na sifa yake nyingine, hii mbolea ya Minjingu inasaidia inakaa muda mrefu kwenye udongo. Kwa hiyo mimea inakula taratibu, inakula polepole, inakula polepole. Kwa hiyo inadumu muda mrefu kwenye udongo. Na inasaidia pia kutunza afya ya udongo, kutunza vile virutubisho kwa muda mrefu kwenye udongo. Kwa hiyo ndio maana inasaidia sana kuhifadhi unyevu. Na kingine, hii mbolea tumesema ina asilimia kubwa ya organic. Kwa hiyo asili yake imetokana na mazalia ya viumbe hai vya zamani vilivyopita, mazalia ya ndege na nini, ikajenga miamba. Ile miamba ndio inachimbwa sasa hivi tunapata mbolea ya Minjingu. Kwa hiyo ndio maana wakuta ina organic kwa wingi. Kwa hiyo tunashauri wakulima watumie sana mbolea ya Minjingu.
Mimi ni Khalid Gangana na kusii tumia Minjingu ndugu yangu. Alafu Ima Kiwelo ambaye ndo mpiga picha amekubali sana ili jambo, naye anasema anaanza kuingia kwenye kilimo.